Siku iliyotarajiwa kuwa ya kawaida kazini kwa wachimbaji dhahabu hawa katika mgodi wa Rosterman Kakamega iligeuka na kuwa mkasa. Juhudi hizi zikiwa za kujaribu kuokoa maisha ya wenzao sita waliokwama migodini na ambao walikuwa wanakumbwa na tishio la kifo baada ya maji ya mto kufurika mgodi wao. Walijaribu kila mbinu kuyaokoa maisha ya wenzao na kufaulu kuwaokoa watatu kati ya sita hao.
Tulisikia tu sauti akilia anataka msaada. Ndio mwenzangu aliteremka hapo chini haraka kwenda kumsaidia. Baada ya hapo mwingine akateremka, mwingine akateremka. Sasa watatu ndio walikwama hapo kwa shimo, lakini wengine tulijaribu kuwatoa. Watu sita ndio walikuwa shimo.
Hata hivyo, kadri muda ulivyozidi kusonga mbele, ndivyo matumaini ya kuwaokoa wachimbaji migodi watatu waliosalia yalivyozidi kudidimia. Na hata kuwasili kwa magari haya ya kukabiliana na mikasa ya manispaa ya mji wa Kakamega hakukusaidia lolote. Kina cha mgodi wenyewe kilikuwa kirefu kuliko mipira ya kuvutia maji ya magari haya. Juhudi za uokozi zikageuka na kuwa za kuopoa miili ya watatu waliofariki mgodini.
Wale watu wamefunikwa kwa shimo, sio mchanga, ni maji, sababu walishindwa kupumua, sababu pambi ilikuwa ndani, wakashindwa kupumua.
Mkasa mbaya zaidi kuwahi kutokea eneo hili ni ule wa mwaka 1987 wachimbaji dhahabu 11 walipofariki baada ya kufunikwa na mchanga katika migodi ya Mukubira. Innocent Mbaya, KTN Leo.